Nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni.
Nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yatakayotufanya tufanikiwe. Kazi ya Mungu inakwenda kwa sala, maombi. Sijui hata kama kuna watu mnaombea kazi ya Kibada. Sijui hata kuna watu wanaombea tupate nyumba, ipatikane nyumba, tupate fedha. Sijui hata kuna watu wanaombea hata wageni hao wanaokuja kuwa sehemu ya watu watakaolia pamoja na sisi. Sijui kama umeomba mara ngapi? Umeomba mara ngapi? Je, nyumbani kwako unafikiri pia kuikumbuka Kibada juu ya jambo na hitaji la nyumba? Je, kuna wakati ambapo unamwambia Mungu tupate fedha, tujenge nyumba yetu, tununue nyumba yetu, maana hiyo ni yetu ya kanisa. Bwana asifiwe sana. Na hatuwezi kuendesha shughuli za kanisa bila kuwa na nyumba, mahali ambapo watumishi wa Mungu watakaa.
Mungu akisema ndio, nani apinge?
Nani apinge?
Nani apinge? Isilowezekana kwa mwanadamu kwake ni rahisi.
Rahisi kwake Mungu wetu.
Kwake ni rahisi. Mungu akisema ndio, nani apinge?
Nani apinge?
Nani apinge? Isilowezekana kwa mwanadamu kwake ni rahisi.
Rahisi kwake Mungu wetu.
Kwake ni rahisi. Sogea mbele zake, sema neno, sema jambo, linawezekana. Haijalishi upo katika wakati gani, sema neno, linawezekana.
Sasa tunaenda kusoma somo la pili. Somo letu la pili linatoka katika kitabu cha Nehemia sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 5.
Cha Nehemia ile sura ya kwanza kuanzia ule mstari wa kwanza hadi mstari wa 5. Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Habari za Nehemia mwana wa Hakalia. Ikawa katika mwezi wa Kisleu mwaka wa 20 nilipokuwa Shushani ngomeni, Hanani mmoja wa ndugu zangu akanijia, yeye na watu wengine waliotoka Yuda. Nami nikawauliza habari za Wayahudi waliopona, hao watu wa uhamisho waliosalia, na habari za Yerusalemu. Wakaniambia, watu wa uhamisho waliosalia huko katika wilaya ile wamo katika hali ya dhiki nyingi na mashutumu. Tena ukuta wa Yerusalemu umebomolewa na malango yake yameteketezwa kwa moto. Hata ikawa niliposikia maneno hayo, nikaketi nikalia, nikaomboleza siku kadha wa kadha. Kisha nikafunga, nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni, nikasema, Nakusihi, e Bwana Mungu wa mbinguni, Mungu mkuu, mwenye kuogofya, mwenye kutimiza agano lake na rehema zake kwa hao wampendao na kuzishika amri zake. Na hili ndilo somo la pili.
Haya ni maneno ya Mungu katika kitabu cha Nehemia. Wale wasomaji na wenye kukumbuka historia, tunapenda kurejea sana kitabu hiki. Na katika kitabu cha Nehemia tunajua ya kwamba kitabu cha Nehemia kinaandikwa wakati ambapo baadhi na watu wengi katika taifa la Yuda na Yerusalemu walikuwa wamechukuliwa mateka. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema katika mission ya Nehemia ilikuwa na mafanikio makubwa. Na hapa nataka kuangalia mambo matatu yanayoweza kuwa sababu ya mafanikio ya Nehemia katika kazi ya mji wa Yuda na Yerusalemu. Na kwa sababu sisi wanakibada tuna kazi, mambo Itakuwa msingi wa kufanikiwa katika kazi hii tulionayo, kwamba mtu wa Mungu anapotaka kufanikiwa, anapotaka kufanikisha kazi, nini cha kwanza kufanya? Tuna kazi watu wa Kibada, tutafanikiwa. Tutamtazama mwenzetu Nehemia, anapewa habari ya mji wake wa nyumbani, mji wa Wayahudi na taifa la Yuda kwamba limeharibiwa. Misheni hiyo ikaingia, na huu ulikuwa ni wito wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo matatu yaliyofanikisha kazi hiyo Nehemia aliyotamani kuifanya. Kwanza ni kwamba unapotaka mafanikio katika kazi ya Bwana lazima kuwa na mzigo na kazi ya Bwana. Mzigo na kazi ya nani? Ya Bwana. Kuwa na mzigo. Kilicholeta mafanikio katika kazi Nehemia ambayo alikusudia arudi Yerusalemu akafanya kazi hiyo ya kurejesha heshima na kujenga ukuta wa Yerusalemu ni mzigo alioubeba Nehemia baada ya kupokea habari za mji wake na taifa lake. Kwambie hivi, unaweza kuwa huna pesa, moyo wako ukiweka mzigo kwa ajili ya kanisa lako, mambo yatakwenda. Na hii ndio sababu watu wa nje wengine wanatusapoti. Wanatusupport. Mungu atagusa watu. Mungu atawagusa watu wake. Hauna fedha lakini una mzigo na kanisa lako, unalipenda kanisa lako na unatamani kuona mambo kadha wa kadha. Umenuia na kukusudia, unataka muonekano wa tofauti. Huna fedha, huna nafasi, huna chochote. Nehemia akamlilia Bwana, akamlilia Bwana, hana kitu chochote, lakini hiyo mission anataka kutekeleza, arudi. Bwana Yesu asifiwe. Hayuko sawa. Na yeye ndo akaanza, lakini maombi ya Bwana yalikuwa amefanya kazi tayari kwa mfalme. Akaulizwa nataka nini na kila kitu. Mfalme alikuja kumtoa Nehemia kwenda Yerusalemu na support, full support, na akatoa kibali mpaka kwa bwana msitu huko Lebanoni, atoe miti aikate, aruhusiwe kufanya kila kitu. Akaondoka kaenda zake. Mafanikio kwa nini? Mzigo, mzigo, mzigo wa moyo uliobeba. Akawa na mzigo mzito moyoni mwake, na mzigo huo ukasababisha mfalme ampe kibali aondoke aende zake, akafanya kazi. Watu wa Kibada, niwaambie, hii kazi tumeanza, lazima kila mtu aibebe kwa moyo, aibebe kwa moyo. Hata hawa tumewaita waje watukute sisi, wakitazama wanaona tuko serious, tuko na mzigo moyoni mwetu, tunatamani kuona jambo hili tumelimaliza. Mzigo huo ndio utakaoleta mafanikio ya kazi tunayotamani kufanya. Mzigo. Moja ya jambo linalomfanya Nehemia afanikiwe, kuwa na mzigo na kazi ya Bwana. Alikuwa na mzigo moyoni mwake, anatamani, ana shauku ya kurudi Yerusalemu na kulisaidia taifa lake kujenga ukuta wa Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yatakayofanya tufanikiwe. Kazi ya Mungu inakwenda kwa sala, maombi. Sijui hata kama kuna watu mnaombea kazi ya Kibada. Sijui hata kuna watu wanaombea tupate nyumba, ipatikane nyumba, tupate fedha. Sijui hata kuna watu wanaombea hata wageni hao wanaokuja kuwa sehemu ya watu watakaolia pamoja na sisi. Sijui kama umeomba mara ngapi? Umeomba mara ngapi? Je, nyumbani kwako unafikiri pia kuikumbuka Kibada juu ya jambo na hitaji la nyumba? Je, kuna wakati ambapo unamwambia Mungu tupate fedha, tujenge nyumba yetu, tununue nyumba yetu, maana hiyo ni yetu ya kanisa. Bwana asifiwe sana. Na hatuwezi kuendesha shughuli za kanisa bila kuwa na nyumba, mahali ambapo watumishi wa Mungu watakaa. Hii ni zamu yetu, watu wa Kibada tuliopo leo, tutafanya yale yanayostahili kufanyika leo. Wenzetu walifanya zama zao katika zamani, Na kutuwezesha.